Sukatechtz, karibu tena kwa makala nyingine inayohusu teknolojia, na kama hii ni mara yako ya kwanza kutazama video katika chaneli hii, ni kukaribisha sana. Hapa ndipo utakapokuwa ukipata makala zinazohusu teknolojia mbalimbali zinazotrendi ulimwenguni kwa hivi sasa. Na leo nakwenda kukufahamisha kuhusiana na teknolojia ya LiDAR inayotumika katika magari yanayojiendesha yenyewe. Nitakufahamisha zaidi kuhusiana na teknolojia hii ya LiDAR, lakini pia jinsi teknolojia hii inavyofanya kazi katika magari haya yanayojiendesha yenyewe. Lakini kabla hatujakwenda kuangalia kiundani kuhusiana na teknolojia hii, ni kusi please do me a favor, kama bado hujasubscribe gusa alama ya kusubscribe, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele ili kuwa kwanza kuona video zetu pale tunapoziposti katika chaneli hii. Baada ya majaribio mbalimbali ya kutengeneza magari haya yanayojiendesha yenyewe kufanyika, baadhi ya kampuni zimefanikiwa kutengeneza magari haya. Kwa mfano Tesla, BMW, Google Waymo na Volvo ni moja kati ya brand au kampuni ambazo zinamiliki magari yenye uwezo wa kujiendesha yenyewe. Ukienda katika miji mikubwa kama Dubai, Paris, California na Washington ni moja kati ya miji ambayo ukienda lazima ukutane na magari haya yakiwa barabarani. Huyu ni brother yangu Benji Fernandez akiwa huko California, ameshuhudia vizuri sana jinsi gari hili linavyofanya kazi na mekanizmu nzima inayowezesha gari hili kuweza kujiendesha lenyewe linapokuwa barabarani. Magari mengi yanayojiendesha yenyewe yanategemea vitu vikubwa kama sensa, rada, kamera na artificial intelligence. Na leo tunakwenda kuzungumzia kuhusiana na LiDAR, ikiwa ni aina ya sensa yenye teknolojia kubwa na ya kipekee sana jinsi inavyofanya kazi. LiDAR ni neno lililofupishwa, lakini kirefu chake lina maana ya Light Detecting and Ranging. Ukiangalia katika magari haya yanayojiendesha yenyewe, magari mengi ukiangalia upande wa juu kuta yamefungwa kifaa fulani upande wa juu au kwenye bonnet ya gari, na kifaa hiki kinakuwa kinazunguka muda wote gari hili linapokuwa katika safari. Na kifaa hiki ndio kifaa ambacho kina act kama jicho la gari hili, kwa sababu hiki pia ndio kifaa ambacho kina teknolojia hii ya LiDAR. Na sasa tuangalie ni kwa jinsi gani teknolojia hii ya LiDAR inavyolisaidia gari hili lisiweze kugonga magari mengine linapokuwa barabarani au kukwepa vikwazo vya aina mbalimbali linapokuwa barabarani, na hivyo kusaidia kwa mtu yeyote ambaye atakuwa ndani ya gari hili kuweza kusafiri salama bila ya kuwepo kwa dereva. Kifaa hiki ambacho kinakuwa kimefungwa upande wa juu wa gari hili kinasaidia kupata view kulizunguka gari lote kwa engo ya degree 360. Kifaa hiki kinavyoendelea kuzunguka husaidia kutuma laser pulses zaidi ya maelfu kila baada ya sekunde. Laser pulses ni aina ya miale ambayo hutolewa na kifaa hiki, lakini miale hii haiwezi kuonekana. Na hizi laser pulses zinapotolewa na kifaa hiki huenda kubounce au kucollide kwenye vitu vyote ambavyo vinakuwa vimelizunguka gari hili katika engo ya degree 360. Baada ya laser pulses kucollide kwenye vitu ambavyo vimelizunguka gari hili, signal zake hureflect na kurudi tena kwenye mfumo huu wa LiDAR. Na hizi reflection za signal ndo zinazotumika kutengeneza kitu kinachoitwa 3D point clouds. Ukisikia kitu ambacho kiko kwenye perspective ya 3D ni kitu ambacho kina axis ya Y, kina axis ya X na kina axis ya Z. Hii 3D point clouds hii ni seti ya data ambazo zinakuwa zimepatikana kutokana na reflection iliyofanyika baada ya ile laser pulses kubounce kwenye vitu vyote ambavyo vimelizunguka gari katika axis ya X, katika axis ya Y na katika axis ya Z. Ni kama mtu ukisema kwamba upande wa chini wa gari, upande wa juu wa gari na upande wa kulia na kushoto wa gari. Baada ya kupatikana kwa hizi data, basi mfumo wa kompyuta uliopo kwenye magari haya hubadilisha data hizi na kuwa katika 3D animated representation. Hii 3D representation ni data ambazo zinakuwa tayari zimeshatafsiriwa na zinaweza kutoa information kamili. Kwa mfano umbali uliopo katika vitu ambavyo vinalizunguka. Let's say upande wa kulia labda baada ya mita 2 kuna gari, labda upande wa kushoto baada ya mita 3 kuna gari au kuna watu wanatembea, au upande wa kulia kuna Watu wanatembea. Kwa hiyo hizi ni taarifa ambazo zinakuwa tayari zimeshatafsiriwa baada ya kufanyika kwa laser pulses reflection. Baada ya taarifa hizi kutafsiriwa kwenye mfumo wa kompyuta uliopo kwenye gari hili, gari hili litafanya kuamriwa kama ni kupunguza spidi au kusimama, basi gari hili litaweza kupewa komandi na mfumo wa kompyuta uliopo kwenye gari hili baada ya kutafsiriwa kwa data hizi ambazo zimetumwa kwenye mfumo wa kompyuta. Lakini pia LiDAR inafanya kitu kinachoitwa pre-scan. Kwa hapa ni kwamba laser hutumika kuskani kwenye uso wa barabara au njia ambayo gari hili linakuwepo. Lakini pia matairi ambayo yapo kwenye gari hili hushirikiana pia na mfumo huu wa kompyuta uliopo kwenye gari kutoa taarifa zozote zinazohusu imperfection zinazopatikana kwenye barabara au njia ambayo gari hili linakuwepo. Kwa mfano, kunaweza kukawa na imperfection kama kawa na makorongo au mashimo madogo madogo ambayo yanaweza kuwa katika barabara. Kwa hiyo kazi ya pre-scan na teknolojia ambayo ipo kwenye matairi haya kutoa taarifa kwenye mfumo wa kompyuta kwa kutumia teknolojia ya LiDAR, basi huweza kukomandi gari au kuweza kuenda kwenye mwendo ambao hautaleta madhara kwa watu ambao wapo ndani ya gari. Na hivyo ndivyo mfumo huu wa LiDAR unavyofanya kazi kwenye magari haya yanayojiendesha yenyewe. Lakini vitu vingine ambavyo vinasaidia gari hili kuweza kufanikiwa kwenye mfumo huu wa kujiendesha lenyewe ni kwamba artificial intelligence ambayo inatumika ni kubwa mno na ni moja kati ya kitu ambacho ni cha muhimu sana kwenye kuwezesha gari hili kuweza kujiendesha lenyewe. Lakini pia kamera ambazo zipo kwenye gari hili, zilizofungwa kwenye gari hili, ni muhimu sana kuhakikisha kwamba gari hili linafanikiwa kwenye mfumo mzima wa kompyuta na mfumo mingine iliyopo kwenye gari hili ili kuwezesha kujiendesha lenyewe. Swali langu ni je, magari haya yatakapoanza kuja hapa nchini, je, utaweza kuiamini teknolojia hii na kuyatumia? Tukutane kwenye comment. Uwe na wakati mwema, kwa heri.